Great people of God, a good morning. Praise be to God. What a wonderful day. Oi, mwaka unaendelea kukamilika, mwaka unaendelea kukamilika, and we give praise to God. Hakika imegharimu mkono wa Bwana. Mungu amekuwa mwaminifu tena sana. Mungu amekuwa mwema na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jana nikakwambia kwamba wiki hii itakuwa tu ni wiki, theme yake ni shukrani. Yaani tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amekuwa mwema. Mungu amekuwa mwema. Sikiza nikwambie. Unaweza kuwa hauko mahali ambapo ulitaka kuwa kwa sasa hivi, lakini hauko mahali ambapo ulikuwa. Pole pole Mungu amekupeleka hatua mbele, hatua mbele. Na kama hauwezi ukawa na moyo wa kushukuru na kuchukua nafasi na kureflect mambo ambayo Mungu amekutendea, itakuwa ngumu kwako hata kuingia kwa next level. Ndio maana nikasema kwamba wiki hii tuna reflect 2021. Tunapiga tu darubini 2021. Mambo ambayo yamefanya mazuri, mabaya, mambo ambayo Mungu ametumia kuweza kukuelimisha, kuweza kukuambia mwanangu. Unajua Mungu huwa anazungumza pia kutumia seasons, kutumia conditions, kutumia mambo matukio. Mungu huzungumza kwa sana. And I am sure mambo mengi ambayo yamefanyika mwaka huu, Mungu amekufunza, wewe umejifunza, na ni mafunzo ambayo ni very divine. Kwa hivyo tunapo reflect 2021, kumbuka mambo ambayo Mungu alikubali upitie. Kwa sababu tena Biblia inasema ya kwamba Mungu hatakubali upitie jambo ambalo anajua kwamba litakulemea. Unanipata vizuri. Kwa hivyo kumbuka mengi tu, mengi tu ambayo Mungu amekuruhusu upitie. Kumbuka matukio, kumbuka kuanzia Januari, piga darubini, kaa chini vizuri. Yani just chukua muda. Chukua muda wewe peke yako. Tafakari mambo ambayo umepitia, mambo ambayo Mungu amekuepusha, mambo ambayo Mungu amekupigania. Ni mengi, ni mengi, ni mengi. Na uwe na moyo wa kuambia Mwenyezi Mungu asante. Wana wa Israeli wakiwa na Musa wakafika mahali wakaimba wimbo mpya baada ya kuvuka bahari Shamu. Hiyo ni Exodus. Exodus chapter 15 pale, ukitoka chapter 13, chapter 14, uingie 15. Mungu wakaimbia Mwenyezi Mungu wimbo mpya. Wakamwimbia wimbo wa kushukuru, wimbo wa kwamba Mungu ni wewe uliyewaangusha majeshi ya Farao. Farasi na mpanda farasi wote wakaangamia kwenye maji. Majeshi ya Farao yakakosa kuvuka katika bahari. Wote wakaangamia. Tukaangalia nyuma, tukashangaa wameenda wapi? Tukaona wametapakaa wote. Mungu, wewe ni Mungu wa vita, umetupigania vita. Wewe umekuwa Jehova, bendera ya ushindi wetu, the Lord our banner, Jehova Nisi, ushindi wetu. Ni baada ya kureflect mambo ambayo Mungu alitenda wakivuka ama wakitoka Misri, hali ambazo walipitia, Mungu akawapigania wakiwa kule Misri. I tell you, it's good kukaa kimya na kureflect mambo ambayo Mungu amekutendea. Hata na wewe utaimba pamoja na wana wa Israeli na useme ya kwamba surely, surely, oh, 2021, Jehovah has been my banner. Bwana Yesu asifiwe sana. Jehovah has been my banner. Umjue kama Jehova Nisi, bendera ya ushindi wako. Ni mambo mangapi Mungu amekushindania 2021? Je, umechukua nafasi ya kuambia Mwenyezi Mungu asante Bwana? Kumbusha Mungu vile ambavyo alikupigania, maadui vile ambavyo walikuja kwa njia kubwa, magonjwa yakaja, ukadhania kwamba hutawainuka tena, ukapewa ripoti za kutatanisha, ripoti za kuvunja moyo. Haleluya! Lakini Bwana akakupigania. Leo hii Mwenyezi Mungu amekuweka juu, bendera ya Mwenyezi Mungu inapepea juu yako. Oh, Mwenyezi Mungu amekuwa ushindi wako, the Lord your banner. Je, umechukua nafasi ya kuambia Mwenyezi Mungu asante? Usikimye tu na kusema 2021 iishe tu, tuingie 2022 tuone mambo ambayo Mungu ametupangia. Maana wengi wetu watu tunasema vile, ai, hii 2021 iishe tu, tuingie 2022 tuone yale ambayo Mungu ametupangia. Mwingine anaweza sema kwamba mwaka umekuwa mbaya sana, wacha tu uishe niingie 2022. Lakini je, umechukua wakati wa kureflect na kusema Mungu, haya ndio mambo ambayo ulinitendea 2021, hata mengine mabaya ambayo uliruhusu nipite, hukuruhusu niangamie, nikasimama imara Baba, nikaona ushindi wako. Wewe usikuwe na mbio ya kumaliza 2021 ndio ingie 2022 uone ni mambo gani ambayo yamepangiwa. Shukuru Mungu for 2021 kutoka kilindini cha moyo wako, ambia Mwenyezi Mungu asante. And I am telling you, Mungu anapoona moyo wa shukrani lazima akuinue. Na tukifanya hivyo tutaingia 2022 kwa kishindo sana. Bwana Yesu asifiwe. Reflect, reflect. See how God has been your banner. Amen. Have a good day. Hallelujah.